Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninaye.
Vijana Power.
Mambo vipi everybody, it's your boy Chidi, the director, all the way from United States of America, and this is Vijana Power TV, AfroVibeRoom. This is AfroVibeRoom, ladies and gentlemen. Afro Vibe, yani zile vibe zote za Africans ambao wako Africa, East Africa, America, utazipata hapa hapa. Kwa hiyo kwa kila news ya Marekani, wasanii wa Marekani utaipata hapa hapa Vijana Power TV. Don't go away. Hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director. Bana, ndani ya studio zetu za Vijana Power leo, mambo yamebadilika kwa sababu tupo na kiongozi mwenyewe, mtumishi. Bana, Komando.
Naam.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Afro Vibe. Nafikiri watazamaji wana shauku sana ya kukusikia mzee wangu.
Na asante sana, asante sana, asante sana.
Jitambulishe kidogo maana hawajaelewa kama ni Komando ama ni mtu gani huyu. Labda ungewapa voko kidogo wakuelewe.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Okay, naitwa Komando wa Yesu, yes.
Bana, nahisi hapa umeeleweka.
Yes.
Komando bana, sisi huku kwetu Marekani watu ni mambo yamebadilika, yani popote unapopita mambo yamebadilika, yani da. Umetoboa ndugu yangu, wewe mwaka umeanza vizuri.
Yaani mwaka nimeanza, kwanza niliufunga vizuri alafu nimeanza vizuri. Yeah.
Alright. Ningependa kufahamu bwana Komando, maana kila mtu anasema Komando, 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 hili jina limetokana na nini ama limetoka wapi bwana?
Komando ni wimbo wangu wa kipindi hiko, ndo wakati ndo nimeanza huduma, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Komando. Mimi ni komando, komando wa baba. Sasa huo wimbo ulipata kibali sana. Baada ya kupata kibali, sasa jina ikatokana na huo wimbo. Kwa hiyo wimbo ndio ulisababisha nikaitwa Komando wa Yesu, lakini jina langu halisi kabisa naitwa Ya Mungu Mengi Shone.
Oh, Ya Mungu Mengi Shone.
Yes. Yes.
Okay. Kwa hiyo mitaani watu wakakuita Komando. Kwa hiyo jina la wimbo likabadilishwa likawa jina lako.
Ya, na sio mtaani, yani ile lilitokea madhabahuni kabisa kanisani. Yeah. Kwa hiyo likatembea hivyo mpaka lile la Ya Mungu likapotea kabisa moja kwa moja.
Na tumeona wimbo huu wa Yamebadilika, imekula kwenu. Imepokelewa vizuri na tumeona baadhi ya mastaa wakubwa hapo Tanzania kama wakina Wema Sepetu, sijui Aunty Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya na wengine kibao.
Mtakaa asubuhi kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Ulijifili vipi kuona klipu zao zinatamba huko mitandaoni?
Mimi kwangu nilikuwa kama surprise tu, ilikuwa kama surprise kwa sababu kama unavyojua watu wale masuperstar kina Nandy na wengine, unakuta wengine wana imani tofauti na mimi kabisa. Ya, lakini unakuta wanabarikiwa na wimbo. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, kusema kweli, ni kumshukuru Mungu.
Una neno gani la kuambia vijana wengine ambao wanakata tamaa, wanahisi labda hawaonekani, labda hakuna watu wanaowafuatilia?
Nilichojifunza ni uvumilivu na subira. Ukiwa unamtumikia Mungu na kama unaamini kabisa kwamba ni wito umeitwa kweli, utavumilia tu na utafuta subira, kwa sababu mimi nina miaka mingi sana naimba, nafikiri ni zaidi ya miaka 10 naimba gospel na nipo serious na si kwamba nilikuwa nabahatisha, nilikuwa nafanya kweli, lakini wakati wa Mungu ulikuwa hujafika, na ndio maana nikasubiri.
Naam.
Namba 2 ni kuamini unachokifanya ukiwa na imani kwamba iko siku tu Mungu atakuona. Na hiyo vitu vyote vinatokana na subira ya mtu, na pia vinatokana na vile na wanasema wito, ule wito ambao wewe umeitiwa. Unajua si kila mtu anaimba gospel kama wito. Kuna watu wengine wanaimba gospel tu kwa sababu amepewa sauti na ana uwezo wa kuingia studio, basi anaingia studio. Unaona? Kuna mtu mwingine anaimba gospel kwa sababu tu kama fashion, kama njia ya kuonekana, aonekane kwa watu. Umeona? Kwa hiyo kila mmoja ana njia yake inayofanya anaimba gospel. Sasa na Mungu pia anayejua sirini, yeye anajua sababu ya wewe kuimba gospel. Kwa hiyo unaweza ukaona unazunguka tu, unazunguka huoni njia, kumbe Mungu anajua kwamba wewe hauko serious. Kumbe Mungu anajua kabisa wewe unazingua. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikakufanya ukachelewa sana, ukasema mbona Komando faster tu, mbona mimi hivi, lakini sio faster. Wanaojua story ya muziki wangu hawezi wakashangaa sasa Mungu kuninua, watasema okay, sasa Mungu amesikia kilio cha Komando kwa sababu kweli amevumilia na amepambana. Unaona? Kwa hiyo nimejifunza katika kuwaso kwangu kwamba ni kuamua kwanza kujitoa, yani kujitoa na tena kujitoa kweli katika roho na kweli pia kupitia hata fedha zako za mfukoni. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa familia na hala njaa, lakini nawekeza kwenye gospel, nawekeza kwenye kufanya video. Chochote ninachokipata kiwe kidogo kiwe kikubwa, tena ndo nawekeza kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo hivi vitu vyote huwezi kufanya kama sio wito, ujue. Lazima utahurumia hela yako. Lazima utasema kwa nini hela nisinunue hata uwanja, kwa nini hata nisijenge? Lakini mwisho wa siku unaona kwamba unawekeza kwenye muziki tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwashauri kwamba wasifanye kama fashion, wasifanye tu kwa sababu studio ni nyingi, kwa sababu kuna wengine wana studio zile, unaona? Yaani wasifanye kwa sababu tu ya kujifurahisha. Wakifanya kwa sababu kujifurahisha, Mungu anajua kwamba huyu anafanya kwa sababu ya kujifurahisha. Lakini akifanya huku akimaanisha kwamba anamtumikia Mungu, Mungu hawezi kumwacha.
Hiyo nzuri, nimeipenda.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Neno ambalo tunalo hapa ni yamebadilika, kwa sababu mwaka umebadilika na hisi na maisha pia yanabadilika kimtindo.
Kabisa, mambo yamebadilika.
Yep. Nimeona Kenya TikTok kule watu wameukubali sana wimbo. Unazungumziaje mashabiki wako wa Kenya?
Kwanza Kenya huu wimbo ndio umefanya vizuri zaidi hata hapa Tanzania. Kenya ndio umefanya vizuri na mialiko mingi sana Kenya. Yaani nafikiri tu mwezi wa kwanza ndo wimbo ndo mwezi ambao inatakiwa sasa kama nikukusanya nguvu nikusanye nguvu, kwa sababu kuanzia mwezi wa pili kuendelea nitaanza ruti za Kenya na mialiko mingi sana kule. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi ni kumshukuru Mungu. Unajua Mungu akitaka kufanya jambo lake aangalii mazingira.
Kwa hiyo hapo ameonyesha kwamba mimi naweza. Ndio maana kuna sehemu kwa Biblia inasema kwamba nyinyi msiponisifu nitaamuru hata mawe yanisifu.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia hata watu wa mbali sana ili kumuinua mtu wake. Anaweza akatumia watu wa taifa lingine ili kwamba wewe upate tu kuinuka yani. Na hicho ndio kitu ambacho nimekuja kukiona.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema kwamba naheshimu sana watu wa Kenya, Mungu awabariki, na hata mtu wa kwanza kuweka wimbo huu TikTok na kuanza kufanya vizuri ni mtu wa Kenya.
Wow.
Kwa hiyo nawakubali sana na nasema kwamba nashukuru Mungu kwa kuwatumia wa Kenya kufanya mpaka leo niwe hapa. Lakini pia nashukuru Tanzania. Nashukuru sana hapa nyumbani wanavyonisupport. Si kwamba wao wameniacha nyuma, hapana.
Mm.
Nao pia wamenisupport sana. Mungu awabariki sana. Yeah.
Kabisa. Da, vizuri sana. Nimesikia hapo umezungumza utakuwa na hatua Kenya na wapi. Plani zako za mwaka huu 2022 ni zipi?
Plani zangu kwanza, namba moja, nataka nifungue ofisi yangu. Mimi kama unavyojua mimi ni producer, lakini ni producer ambaye nafanya chini ya mtu mwingine, ofisi ya mtu mwingine.
Naam.
Kwa hiyo kwanza nina plani ya kufungua kabisa studio yangu ambayo mimi ndo niwe mmiliki, hiyo la kwanza. Na yote ni kwa sababu ya kusupport waimbaji wenzangu. Umeelewa? Kuna waimbaji wengine unaona kabisa ana kipaji lakini hana uwezo.
Mm.
Huwezi kumsaidia kama uko chini ya ofisi ya mtu mwingine. Lakini ikiwa ya kwako unaweza ukafikiria namna ya kumsaidia.
Absolutely.
Hilo ni la kwanza. La pili, mimi nataka mwaka huu sio tu Kenya, sio Tanzania na sio huko Marekani. Nataka ikiwezekana dunia nzima mjue Komando wa Yesu ni nani. Kwa hiyo mimi naamini Mungu atasimama. Mungu atasimama kwa sababu kwa kipindi hiki Mungu amesimama kama meneja, Mungu amesimama kama promoter, umeelewa?
Mm. Mm.
Vitu ambavyo angetakiwa afanye meneja, aitakiwa afanye promoter, afanye kazi iende kama ilivyoenda, lakini Mungu ndo amesimama kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kuwa amesimama kwa wakati, kwa nafasi hiyo, naamini kwamba atasimama zaidi na mataifa yote atamjua Komando wa Yesu ni nani.
Kabisa.
Naamini hivyo.
Da, vizuri sana na imani mambo yatabadilika, au sio?
Yeah. Kabisa yatabadilika, yatabadilika.
Bwana Komando, bwana, sisi hapa Marekani kama nilivyokudokeza mwanzo, mambo yamebadilika, yani kila kona ni mambo yamebadilika. Congrats sana, hongera sana kwa ngoma kali. Tunategemea mwaka huu utatoa bomu lingine.
Kabisa, tena bonge la kolabo. Yaani nimesema kwamba nafurahi sana sana. Mimi naamini kwamba nitafanya makubwa, lakini pia nisipowashukuru hata nyinyi Vijana TV nitakuwa sijatendea haki.
Mm. Naam.
Mungu awabariki sana hata kupata nafasi hii ya kunitafuta na kunifanyia mahojiano.
Naam.
Nashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia kipekee nikushukuru hata wewe pia mdogo wangu. Wewe pia ni mtu ambaye umenisupport sana kipindi ambacho sijafikia hapa nilipofika.
Naam.
Unaona, yani niseme kwamba unajua usiposhukuru basi wewe una roho ya fadhila. Na wanasema kwamba usiposhukuru kwa vidogo hata kwa vikubwa utakuja kushukuru. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu, umenisupport sana.
Man,
Kuna baadhi ya video ambazo unatoa hela yako kabisa unaitumia, bro, fanya 1 2 3.
naam.
Kwa hiyo kwa hilo pia mimi kwangu itabaki kukumbukwa, na kadri ya Mungu anapendelea kuniinua na wewe pia kukumbuke katika kazi zako.
Amen, amen.
Na wengine na wengine na wengine ambao sijawataja, lakini wewe nimekutaja kwa sababu tunaongea na wewe.
Mm.
Kwa Mungu akubariki sana.
Naam. Asante sana bro, mimi nahisi tuko pamoja, tutaendelea kusapotiana mwanzo mwisho.
Asante sana, asante sana.
Maana mtu mwingine anaweza akatuona hapa akasema, "Ah, watu wamejuana vipi?" Labda unaweza ukawaambia Chidi kitambo sana.
Yaani nyinyi wadogo zangu ambao niseme kwamba tumetoka mbali sana na mmenitakia mema toka na hasa toka sijafika hapa, mmenitakia mema na pale na mlichukua mpaka hatua ya kutoa chochote kilichokuwa mfukoni mwenu kusupport. Bro, una video unafanya inatakiwa kiasi gani bwana, sisi mchango wetu hapa. Yaani unajua ni vitu vikubwa sana.
Naam.
Ni kitu ambacho mtu mwingine hawezi kufanya kwa sababu anasema sasa namsupport kwani mimi napata faida gani?
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi niseme kwamba nawashukuru sana, na pia wewe nakushukuru, na pamoja na wengine ambao pia wamenishika mkono kwa wakati mwingi, lakini sio kwamba hapa nilipofika kwamba sihitaji kwamba ndo hapa nimemaliza, hapana, bado tu nahitaji watu wanishike mkono kwa sababu mimi sinaga management.
Wow.
Mimi sinaga management. Mungu wa mbinguni ndo manager wangu. Kwa hiyo akiwatumia nyinyi, maana yake na nyinyi pia mnatumika ili kumfikisha Komando pale ambapo yeye anatakiwa afike. Kwa Mungu awabariki sana.
Asante sana, tumeshukuru sana.
Sana.
Na tunakuombea pia Mungu aendelee kufungua milango ili mambo yazidi kubadilika.
Kabisa, kabisa.
Sasa ulivyosema pale imekula kwao, kuna watu ulikuwa unawaambia ama ndo?
Unajua ukiangalia wimbo mimi namtangazia shetani vita ujue. Kwa hiyo nilikuwa namwambia imekula kwako ni shetani. Sasa kama mtu naye ataona kabisa hilo neno limemgusa, kama limemwendea yeye, basi ujue naye pia ajitafakari mara mbili mara tatu.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa namaanisha shetani imekula kwako.
Naam.
Yes.
Naam, nimeipenda hiyo. Ewa na
Yeah.
my name is Chidi the director, na hapa tuko kwenye Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV, tuko na mtu mzima
Komando wa Yesu.
Komando wa Yesu.
Yes.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako. Labda unaweza ukawa na neno ambalo utalitoa kwa watazamaji wetu ama mashabiki zako.
Mimi niseme tu kwamba Mungu awabariki sana, waendelee kunisapoti, lakini pia sio wamsapoti Komando tu, kila anayemwimbia Mungu kama kweli anamwimbia katika roho na kweli wasapoti. Wasipende kuwasapoti watu wa aina fulani kwamba labda kwa sababu fulani kashaitwa superstar basi ni msapoti superstar. Hapana, yule asingefika superstar kama asingesapotiwa wakati yuko chini. Kwa hiyo hicho kitu nitaomba tu tuwe na tabia ya kusapotiana. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tu ni kusapotiana. Yeah, lakini wenzetu pia wanawekeza. Wenzetu upande wa pili kule yuko tayari hata kusimama hata na msanii fulani, bwana nenda kafanye video, wimbo mkali huu, nenda kafanye hichi kitu. Lakini kwetu sisi tunaona kama vile ukimpa mtu chochote kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu kama unapoteza, wakati si kweli. Mimi unapotoa kwangu mimi, kwa kuwa ni kazi ya Mungu, wewe uliyetoa Mungu amekuona, hawezi kukuacha kama ulivyo.
Kabisa.
Mimi sijawahi kumuona mtu ambaye amesaidia au amesapoti kazi ya Mungu afu akabaki kama alivyo, kwamba akafa njaa kisa amesapoti kazi ya Mungu. Haiwezekani. Unaona, ukisapoti kazi ya Mungu, kadri ya yule mtu uliyemsapoti anavyoendelea kufanikiwa, na wewe pia unafanikiwa, kwa sababu wewe pia unakuwa chanzo cha baraka zake.
Kabisa.
Kwa hiyo nitaomba tu kwa ushirikiano na tusapoti muziki wa Injili.
Naam, naam.
Yeah.
Bana, umenena vizuri na hisi umeeleweka sana. Tunakushukuru sana kwa time yako. Mungu atubariki, atubariki wote kwa pamoja.
Okay.
Basi ungeacha umetuaga na vocal moja hivi matata.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah, hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika,
Imekula
imekula kwenu.
kwenu. Asante sana, naitwa Komando wa Yesu, lakini unaweza ukaniita ya Mungu Mengi Show, ndio jina langu halisi.
Bwana. Naam.
Mungu awabariki sana sana.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki, tuko pamoja sana.
Asante sana, asante sana.
Baba yangu si mchoyo hata asinibariki. Mlipanga mabaya, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kwanza muda ule mpaka muda huu. I hope umeenjoy interview na Komando wa Yesu. Interview ilikuwa kali sana and I hope umeget something from it. God bless you. Tuko pamoja sana. Cha muhimu usisahau kusubscribe Vijana Power TV for more updates. And don't forget, behind the camera we got the Badman Ezra Prince. I see you, my brother. My name is Chidi, the director. I'm out. Hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director.